Ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikileta fedha na ikiunga juhudi zinazotekelezwa katika taasisi yetu ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, ambao sisi kama serikali na nchi na Watanzania tunawategemea kwenda kutumia ujuzi wenu kwa maslahi yenu, lakini pia kwa maslahi ya jamii mlikotoka na kwa maslahi ya taifa. Maendeleo ya taifa hili yanaletwa na sisi tulioko ndani na hasa mliosomea vyuo kwenye taasisi yetu ya Maendeleo ya Jamii Tengeru. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikileta fedha na ikiunga juhudi zinazotekelezwa katika taasisi yetu ya Maendeleo ya Jamii Tengeru, ambao sisi kama serikali na nchi na Watanzania tunawategemea kwenda kutumia ujuzi wenu kwa maslahi yenu, lakini pia kwa maslahi ya jamii mlikotoka na kwa maslahi ya taifa.
Serikali imeweka mkazo mkubwa sana katika uwekezaji kwenye chuo hiki kama ambavyo mnajionea miundombinu yetu. Tumepata toka serikalini shilingi bilioni 4.8 ambazo Mheshimiwa Rais Samia ametuletea hapa, na tumekamilisha ujenzi wa jengo la bweni la wasichana lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 568, lakini tumekamilisha kumbi pacha the mhadhara ambao kongamano limefanyika na zenyewe zina uwezo wa kuchukua wanafunzi 504 kwa kumbi moja, kwa hiyo ni wanafunzi 1008 kwa kumbi zote mbili. Na uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika unaakisi malengo, unaakisi nia, unaakisi mwelekeo wa uwekezaji mkubwa ambao serikali ya awamu ya sita imeamua kufanya.
Kuna changamoto nyingi sana, ila sisi kama wataalamu tunaamini kabisa katika mabadiliko yaliyo bora na maendeleo yaliyo bora ni lazima tuwashirikishe wananchi, na wananchi hawa lazima tuanze kuwashirikisha kuanzia katika ngazi ya chini. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba kuanzia ngazi ya chini kabisa wanapata maelekezo na ushauri.
Elimu tuliyoipata inatusaidia kama wataalamu wa maendeleo ya jamii kurudi katika ngazi ya jamii na kuhamasisha wazazi, walezi pamoja na jamii katika jukumu kubwa na nafasi kubwa walionayo katika kushiriki malezi.
Kwamba watoto ni taifa la kesho, wana mchango mkubwa sana katika maendeleo ya jamii. Tunapowalea vizuri, tunakwenda kupelekea jamii ambayo itakuwa bora zaidi.